Neema Didas Mmasy. Lenga alikuwa ni mpenzi wangu ambaye ni mtu ambaye alikuwa tumeshatambulishana nyumbani kwa wazazi, alikuwa ameshamfahamu, na tulikuwa mwezi huu wa saba ni kwa ajili ya kutolewa posa, yani mahari. Niliongea naye na kuniambia kwamba alinipigia simu akaniambia mimi nimetoka kazini. Basi nikamwambia sawa, tukaongea, akaniambia basi naomba nikuache uendelee na majukumu yako. Nikamwambia sawa, basi baadaye. Basi ilipofika muda wa saa 3 nimeona mwenzangu hajanitafuta, mimi nikachukua jukumu la kumtafuta. Nimemtafuta saa 3 akawa hapatikani. Nikajua labda ni mtandao unasumbua au simu yake imezima chaji. Basi nikasubiria mpaka saa 4. Saa 4 imefika, nikajaribu tena kupiga simu yake ikawa haipatikani. Tuma message muda ule wa saa 4 na kama dakika 6. Saa 4 na dakika 6 nilituma message, nikaona haijajibiwa. Basi nikachukua tu ya kulala. Nilivyolala asubuhi tena nikajaribu kupiga majira ya saa ya amini kama sio saa 2, yaani saa 2 saa 1 nilipiga simu yake, nikatuma message saa 4 asubuhi tena siku ya tarehe 3. Nikatuma message na ikujibiwa. Nilipopiga nikajaribu kupiga simu yake siku nzima ile ikawa haipatikani tena. Ilipofika majira ya usiku nilijaribu kumpigia mshenga ambaye alikuja naye kwa ajili ya utambulisho nyumbani. Nikamuelezea mwenzangu hapatikani, sijui shida ni nini. Basi mshenga ndo alichukua jukumu la kuwapigia nyumbani kwao. Mshenga alipopigia simu nyumbani kwao wakasema hawajampata. Basi mimi nilichukua jukumu la kumtafuta mtu ambaye anaweza kwenda hapo kwake alipokuwa anaishi. Nilipomtafuta akafika pale, nikamwambia ukifika pale naomba umuulizie mama fulani, mama Maureen. Alipofika kule alimuulizia mama Maureen, mama Maureen akatoka ndani, akampa simu, nikaongea naye, nikamuelezea, nikamwambia mwenzangu sijampata, umemuona hapo nje au jana leo hujamuona? Akaniambia hapana, sijamuona, ila akiwaga anafanya fanya usafi wake hapa, lakini leo sijajua kama ameenda kazini au yuko ndani. Nikamwambia naomba nisaidieni kumgongea hapo kama ipo ndani. Basi aliwaligonga, kukawa hamna mtu anayeitikia. Wakazunguka nyuma dirisha, wakakuta dirisha liko wazi, nikamwambia afungue. Wakasukuma ile dirisha, wakaangalia ndani, wakaniambia hamna mtu. Basi nikachukua jukumu la kumpigia dada yangu, maana alikuwa anaelekea huko kazini KCMC. Nikampigia dada, naomba ukifika kazini uniulizie huyo mwenzangu Lenga kama amefika kazini siku hiyo. Basi dadangu muda wa kumaliza kazi alifika pale kwenye kitengo chake ambacho anafanyia kazi, akamuulizia, ndo akawakuta hao wenzake wanajadili pia ya kwamba alikuwa anatakiwa kuingia kazini siku hiyo Alhamisi asubuhi, lakini hakufika. Mwezi wa saba kwa tuna ni kutoleana posa, yani mahari, na mambo mengine ya ndoa yaendelee, ndio kuwa mke na mume. Nilipata mshtuko na simu yake pia ipatikane, kwa hiyo niliumia zaidi na zaidi. Natamani kusikia haipatikani. Ndio. Nisaidie kutafuta.
Niko hapa Moshi hapa kwa ajili ya kumtafuta mdogo wangu, kwa sababu kuanzia siku ya Jumanne wiki iliyopita tarehe 2 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi sijampata, simu yake hapatikani. Basi tunaomba basi labda basi msaada wa serikali wanisaidie kumtafuta, akipatikana basi tashukuru sana.